Serikali ya awamu ya tano ikiendelea kutekeleza shughuli zake, yapo mafanikio makubwa sana yameleta mageuzi hapa nchini katika kila sekta za kiuchumi na kijamii vile vile. Aidha, serikali imeendelea kutekeleza ipasavyo maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuweka nguvu kubwa katika kutekeleza sera ya maendeleo endelevu ya viwanda hasa kwenye awamu hii ya tano. Katika kipindi cha miaka 3 tumeanza kuona ushiriki wa wadau wengi katika ujenzi wa viwanda, uendeshaji wa viwanda, ufanyaji wa biashara ndani ya nchi, kufanya biashara na nje ya nchi, lakini katika kutambulisha bidhaa tunazozalisha nchini kwa kuweka viwango, alama za viwango kama vile TBS, TFDA na kuthibitisha ubora wake, na kwa kuweka sasa GS1 kwa kuweka barcode ndio kunathibitisha ubora wa bidhaa ambazo tunazalisha hapa nchini. Ndugu mwenyekiti na viongozi wote mlioko hapa, serikali inayo sera ambayo inatekeleza majukumu yake yote kwenye sekta ya biashara, na lengo la sera hiyo inayotekelezwa sambamba na mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5 iliyoanza mwaka 2015-16 na kuishia mwaka 2020-21 ni kuiwezesha sekta ya viwanda kuchangia katika kufikia malengo ya maendeleo ya muda mrefu kama ilivyoainishwa kwenye Dira ya Maendeleo ya Taifa inayoishia mwaka 2025. Serikali ya awamu ya tano ambayo imejipambanua tangu awali kuwa ni ina dhamira kujenga uchumi wa viwanda, inatoa msukumo kwenye kujenga viwanda vinavyotumia malighafi zinazozalishwa nchini kama vile kilimo, mifugo, uvuvi na maliasili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utakavyoona, serikali ya awamu ya tano imefanya maboresho mengi kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo na wawekezaji wa ndani na nje kuendesha shughuli zao hapa nchini kwa ufanisi na tija iliyokusudiwa. Miongoni mwa maboresho hayo ni ujenzi wa miundombinu wezeshi ya kiuchumi kama vile reli, barabara na kuimarisha usafiri wa anga. Sambamba na mikakati hii, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli hivi sasa ameapa kipaumbele masuala ya uwekezaji kwa taasisi ya uwekezaji nchini na amehamishia katika ofisi ya Waziri Mkuu na kumteua Mheshimiwa Angellah Kairuki kuwa waziri anayesimamia dhamana ya uwekezaji. Hii yote ni kuhakikisha kwamba anapanua wigo na kukaribisha huduma za kutambua wawekezaji wa ndani na nje, nyewe wajasiriamali mkiwa sehemu ya wawekezaji mnaojishughulisha kila mmoja kwa ngazi yake. Nataka niwahakikishie kwamba serikali kwa kupanua wigo wa uwezeshaji na kuileta ofisi ya Waziri Mkuu, nilipokuwa najipigia debe mwaka jana kwamba nirudi tena, kumbe nakuja mahali pangu ambapo natakiwa kupafanyia kazi. Kwa hiyo na mimi nataka niwahakikishie kwamba ofisi yangu iko sambamba na utendaji wa GS1 Tanzania kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio makubwa zaidi.
Kitu kikuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanzania sasa hivi imeshafikia hatua ya mabadiliko, kwa maana viko vitu ambavyo tumeweza kuvibajeti kwa miaka mingi. Sasa hivi mambo mapya kama yanapokuja nchini inabidi yatengenezewe utaratibu wa kifedha na kirasilimali ili aweze kuwafikia wananchi wengi. Nafasi ya GS1 inafanya kazi ya kitaifa na bado ikiwa imejikita katika upande wa private sector. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa viongozi wa kitaifa na nafasi kubwa ambayo umeionyesha, kwa maana tutakuwa tayari sasa hivi kupeleka hoja za kibajeti katika ofisi zako, na wewe naamini utatuunga mkono ili tuweze kupenya nchi nzima na kuleta mabadiliko.
GS1 ilizaliwa TanTrade na itaendelea kukulia TanTrade. Na naomba nitumie fursa hii kutoa ofa ya kuwa na siku maalum ya barcode wakati wa maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Itaitwa barcode kwa maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo mtachagua siku yoyote, tutashauriana na hiyo siku nadhani tukipata kiongozi mwandamizi kutoka serikalini akaibariki, itakuwa ni jambo jema na itakuwa ni siku ya kudumu katika kila maonyesho yanayofanyika. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu la TanTrade ni la kutafuta masoko ya bidhaa zote Ikiwemo chai, kahawa, korosho, pamba, nafaka na kila kitu na madini. Kwa hiyo tumeweka mfumo wa kukutana wa kimtandao, na kama wadau wa muhogo walivyosema, tulifanya mkutano mkubwa sana mwezi Januari, zaidi ya wadau 300 kutoka nchi nzima, na mwezi ujao tutafanya na mkutano wa wadau wa nafaka. Sasa naomba kote tutakapokwenda GS1 awe na sisi, tumshike mkono na yeye atushike mkono, aeleze GS1 inafanya nini na inaweza ikasaidia nini. Ya tatu, tumeweka mfumo unaitwa Business Clinic ambapo unaanzia kwenye business diagnosis mpaka business therapy. Kumbuka tulipokuwa Geita, Mheshimiwa mgeni rasmi ulikuja kututembelea. Tunaomba sasa, kwa sababu ni taasisi za serikali ambazo zina address changamoto za wajasiriamali na wafanyabiashara, tunaomba sasa kuanzia leo tutoe fursa kwa GS1 aweze kuingia katika kliniki ya biashara iweze kuaddress masuala yanayohusu barcode na mengine.